Wamelia, wameomboleza. Mji huu unaomboleza kwa sababu ya unyonge walio nao. Wamepoteza baba ya mtoto, wamepoteza mume wa mke. Maana wao wanaomboleza ni kwa sababu wanaangalia mbele, wao hawaoni, wanaangalia nyuma, hawaoni. Ni wakati wa taabu kwao, wamekuwa wanyonge. Naye Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Zaburi, huyu ni mtumishi wa Mungu Daudi, akasema ya kwamba utakapomkumbuka yule mnyonge, naye wakati wa taabu Mungu na atakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Najua kwamba tumefika mahali hapa ni kwa sababu wako wanyonge. Tunajiandaa kwa sisi wenyewe nasi tukijua ya kwamba wakati wa taabu utakapofika, naye Mungu atatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumekuja kusaidia ile boma ambalo limekuwa na wanyonge. Wale watu ni wanyonge, hawajiwezi, na tunajua kwamba tunasaidia. Tukishasaidia naye sisi wakati tutakuwa wanyonge tutasaidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana najua kwamba ni mimi leo na ni wewe kesho. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia ile boma imewachwa na watoto. Ile boma mke amebaki ndani, hawana mahali pa kugusa, wamebaki wanyonge. Na sisi tumefika mahali hapa kwa sababu sisi ni tumekuja kusaidia ile boma kwa unyonge walio nao. Biblia ikasema ya kwamba wakati utakapotimia wakati wa tabu, naye Mungu atakusaidia. Wewe hujui ni tabu gani utakayopitia, hujui ni shida gani utakayopitia. Labda haitakuwa ni shida ya kifo, itakuwa ni mambo mengine itakutokea, lakini kwa sababu ya mchango wako mahali hapa siku ya leo, ukumbuka wanyonge wakati wa tabu, Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Karibu.
Asante, tupate Pastor Ruhuni. Omba kwa wale wanaenda kutoa.
Asante kusara. Ni asante e Mwenyezi Mungu kwa utatu, wewe ni mtakatifu. Yo watazama watu wako ndio hawa wanajiandaa kwa ajili ya kutoa sadaka mkono mwako Bwana. Dama na msadaka wihe. Kwa Yesu Kristo Bwana asante. Amen.